Hiyo ndio namna ya kupushi muziki. Kila siku mpaka naambia wasanii, inatoka nyimbo ya Dogo Janja huko TikTok, mimi na push, Rayvanny na push, nani na push. Inatoka nyimbo ya msanii wa Konde Boy, tuna push. Inatoka nyimbo ya Rayvanny, wote tuna push. Inatoka chini ya msanii wa Rayvanny, Surprise, tuna push. Lakini mimi sipendi masuala, ndio maana Konde Boy mmoja huwa namchukia kwa sababu yeye anaanzisha lebo eti kuleta ushindani kama Msondo na Sikinde. Haitakiwi, na ndio maana hakuna wilaya yenye wasanii wakali kama Temeke, lakini yote siku wanashinda mikoshi. Hawana dream tena. Sielewa vizuri. Kwa ni lazima ujiongeze.
Na tumeona baada ya Diamond Platnumz kutangaza safari ya kuelekea Kigoma na trend, naye Konde Boy alitangaza yake ya kwenda na helicopter mpaka kwenye show yake ya miaka jana tarehe 31 pale Kigoma. Unaweza ukazungumzia nini kwa Konde Boy?
Unajua kuna ushindani wa faida na kuna ushindani wa kipumbavu. Na ndio maana unakuta mtu anapiga show, anaingiza watu bure afu anaposti nimejaza. Unaelewa? Lazima ushindane kwa maslahi. Unaelewa? Kwa hiyo hizi mbio ni za sakafuni, na ndio maana usibishane na mtu ambaye kwao wanauza nyama ya panya. Kama binadamu unakula panya, ujue wewe una roho ya mnyama. Na ndio maana yule kaka WCB, Mbosso yuko WCB, hajawahi hata kulike nyimbo ya Mbosso, hata kupost nyimbo ya Mbosso. Una roho gani? Basi ni mwana, na ndio maana wa Makonde wanakula nyama ya panya. Live your life.
Na DUDUBAYA, na issue nyingine kwamba tumeona wewe huwa unafanya kazi, lakini kuna media baadhi hazipigi ngoma zako na hata ngoma za Diamond Platnumz hazipigwi au wasanii wa Wasafi hazipigwi katika media za muziki wote. Hili swala kwa upande wako unaweza kulitazama vipi na kujenga sanaa ya
Clouds wapige mziki wangu. Utakuwa jo jo. We live your life.
Yo, big brother. Well, we live.
Vanny Boy?
Oh, inakuwaje baba?
Poa, mambo ni aje?
Kama kawaida na interview ndugu yangu.
Haina noma.
Eh.
Unaweza ukazungumziaje?
Ile swala ni kwamba Clouds wapige nyimbo zangu toka 2005. Mimi nimeanza muziki 99. 2000 nikatoa wimbo Mwanangu Una Nidhamu, ndio nikatusua. Alafu nimekaa kwenye muziki miaka 20. Sasa ni miaka 13, kwa sababu ilipofika 2004 wakazima muziki. Ina maana ni miaka 13, 2018 ndio nikarudi na Konki. Sasa Diamond wamembania miaka 5, lakini watu tunafanya nini? Tunatusua. Hii FM hawapigi nyimbo za Wasafi. Na East Africa TV na radio hawapigi nyimbo za Wasafi, kisa nimeimba na Rayvanny. Na uwaga sina ugomvi na East Africa TV na ITV. Ushaelewa? Kisa tu mtu anataka akupigishe show ya 500,000. 2005 tulikuwa tunalipa kwenye show 500,000. Nikamwambia mcheza show nitamlipa shilingi ngapi? Watafanya mazoezi vipi wacheza show, saluni na kuvaa inakuwaje? Ndio pale pale akasema mimi ni jeuri. Lakini kuna wasanii sasa hivi kwenye show 2019 wanakula jiwe 5. Hivi kufanya collab na Wizkid ni milioni 100. Kuimba na 50% kama unavyoona Diamond anapiga show na wanamuziki wa Marekani sio bure. Milioni 300, milioni 400. Sasa wasanii waliopo makapi wanaitwa wapi hiyo hela? Kama Fiesta wana show 10 wanakupa 300,000, ina maana ni milioni
Na
Mamba Konki Master.
DUDUBAYA. Na kuna hili swala la kuna Sniper kwenye interview akasema kuwa wewe sasa hivi hunywi zile baa za unyamani zile za Kinondoni, unakunywa ma element manini. Hii ilikuwa unamlenga nani?
No, Kinondoni mimi nipenda mara nyingi ambush lazima itokee. Kwa hiyo kuna baa ambazo waga sipendi kwa sababu ya ugomvi. Kwa hiyo sasa hivi inakuwa ma 777, ma element, ma wapi, kwa sababu unaepuka vitu kama hivyo. Sababu baa nyingi kama za Kinondoni unaweza umeweka konyagi unanioji huko, konyagi ilishapitiwa kama upepo. Sasa ukimuona kapita na konyagi yako si utamua? Yes, basi.
Kwa ndio maana unyamani kwa TID wewe hauwezi kwenda kupiga pale.
TID ni mwanangu, umeshanielewa, lakini siwezi kunywa baa za Kinondoni. Mimi nakwambia tu, na ndio maana watu walikuwa wananiona mimi mkorofi, kwa sababu unakuta umekaa kwenye meza mtu anaiba simu, alafu unamuona kaiba simu, ukimpiga kesho ni tatizo, yule mkorofi.
Mimi namkosa Unakuja huku mzee. Anatembea yule.
Na ndio unakuta kuna mapromota hajakulipa hela, Alafu ukimfinya kesho anasema mkorofi yule. Sasa hujanipa haki yangu nikuachie.
Na issue ya Baraka Da Prince leo unaenda kuzungumzia, maana tunaona mliingia kwenye songo mbingo fulani hivi na Baraka Da Prince vipi?
No, Baraka ni mdogo, ni mtoto wangu, kwa sababu binti yangu ya kwanza Konki Maria ana umri kama Baraka. Wile ulimuona Wasafi Festival. Sawa, ni mkubwa. Kuna Boaz ni mkubwa, kuna Karen ana miaka 5. Baraka the Prince sio level zangu, mimi ni mtu mzima baba, mimi sio kijana. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo dogo ana respect tu, ni mdogo wangu,
Hamna issue yoyote ambayo inaweza kumtofautisha hapo.
hakuna tatizo. Na ndio maana ukiona hata toka juzi nikipost kitu Instagram naye ana like, ila tu nilimwambia pambana na mziki, na najua wanaokubania wewe usirudi kwenye level, kwa sababu wanaombania ni Tetemesha Records ambaye ni Kidibwai alikuwa Lefway na ndio alikuwa chini ya lebo yake, sasa hivi yuko Clouds pamoja na Mgarula mwenye Pavichua, si ndio anayemuua Baraka pamoja na Blight. Blight sasa hivi unamsikia, we know this game. Mimi ni konki kweli.
Na sasa mashabiki wa ambao wanamfuatilia DUDUBAYA, unaweza ukaambia kitu gani kutokana na tunaenda kuanza mwaka 2020? Kitu gani unaweza ukaenda kuambia?
2020 wasanii ni kwamba kuna WCB ya Diamond, kuna Tip Top Babu Tale na Madee, Rayvanny na Surprise Music, Konde Boy ana lebo yake, mimi na Mambas Entertainment. Hayo yote yanakuwa matawi kama unavyoona Roc Nation wa Jay-Z, alafu P Diddy Bad Boy Aftermath, alafu kamtoa Eminem katoa Shady, Shady Eminem kamtoa 50 Cent ana G-Unit. Lakini masanii hapa yalipo mapumbavu linaokotwa huku linaanza kuambiwa pambana na huyu, shindana na huyu. Ni sasa Aslay alidanganywa, jitoe ya Moto Bendi tutakupandisha juu kuliko Diamond. Wamemwacha mkoroshini sasa. We live in.